Hali gani mtazamaji wa KVZ Online TV, karibu katika mwendelezo wetu wa vipindi mbalimbali. Leo hii tupo katika makao makuu ya kikosi cha Volunteer Zanzibar, ambapo tupo katika wiki ya sherehe za kilele ya KVZ Day, na leo hii tumeanza na tukio la kuaga kwa wastaafu, ambapo wastaafu hawa wametumikia ndani ya idara maalum za SMZ katika kikosi cha Volunteer Zanzibar. Mgeni rasmi katika shughuli hii ya leo ni Meja General Sharifu Sheha Othman, mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Ikumbukwe kuwa hiki ni kilele cha sherehe ya wiki ya KVZ Day, ambapo kilele chake ni tarehe 18 ya mwezi huu wa 8. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho.
Kwa hivyo wale wastaafu, naomba kwanza mujitambue, mujikubali, yaani ufungue moyo kwamba mimi nimestaafu. Kwa hivyo lazima ufungue moyo wako kwamba sasa umestaafu, utaishi vizuri. Uambie na familia yako, hao waliokuja na ndugu zako wote, ili wajue kwamba umestaafu. Yawezekana ulikuwa unawasaidia kwa namna moja au nyingine. Najua mtapata chochote kitu baada ya kustaafu, mkitumie vizuri, mkae mpange na familia zenu kwa ushirikiana. Wako vijana wakubwa wakubwa hapa, wengine wako wana kazi zao, mweza kuwashirikisha kwamba umeamua kufanya nini, lakini uwe na mipango yako. Ukishakuwa na mipango yako, sasa ushauri unaokuja unaoingiza kwenye plani yako. Je, utakwenda utafanana na ushauri uliopewa? Kama utakwenda vizuri, basi utautekeleza. Kama hauendi, utafuta subira kidogo, utajipanga upya. Kwa hivyo muwe makini sana na hilo, na muepukane sana na matapeli, mwende mkaishi vizuri na hao ambao aidha mlikuwa mnaishi nao tangu awali, au kama ni makazi mapya umeanzisha, hao utakaowakuta huko ambako umepanga kwenda kuishi. Kama ulivyoshirikiana na wenzako hapa mpaka umepata heshima ya kustaafu na ukaagwa rasmi, basi nina imani na huko hakutokuwa na kazi ngumu ya wewe kwenda kuishi na watu wengine. Kwa wale ambao bado wanaendelea na utumishi, naombeni muzingatie haya mambo ambayo nitaeleza ili uweze kuishi vizuri na kudumu ndani ya utumishi. Kwanza, uzingatie nidhamu. La pili, lazima uwe na upendo. La tatu, lazima uwe na heshima. Tuwe na utamaduni wa kusameheana pale ambapo mmekorofishana. Kwa hivyo tukiyafuata hayo pamoja na zile kanuni na taratibu za idara yenu na taratibu za KVZ, na haya ndio kwambia, ukiyafuata wewe utakuwa uko salama na utafanya kazi bila migogoro yoyote.
Na mtazamaji wa KVZ Online TV, shughuli imeenda kutamatika ya kuaga wastaafu. Ikumbukwe kuwa hii ni wiki ya KVZ Day, ambapo leo hii tumeanza na shughuli hii ya kuaga wastaafu, na wiki hii kilele chake ni tarehe 18 ya mwezi wa 8, ambapo ndipo itakuwa tamati ya kilele ya KVZ Day. Kutoka makao makuu ya kikosi cha Volunteer Zanzibar, Muhammad Mnemo, habari na picha, KVZ Online TV.